Mwanafamilia wa Waza Elimu, karibu katika video hii ili uweze kufahamu jinsi ya kufanya application au kuomba chuo cha UDSM hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza kabisa unapoamua kuomba kwenye chuo cha UDSM, kwa sababu dirisha la udahili kwa mwaka 2025-2026 limefunguliwa, unakuja kwenye kifaa chako cha internet chochote, utaandika UDSM admission. Baada ya hapo, hapa kinayofuata itakuwa ni website au portal ya UDSM admission. Utakliki na itafunguka kama hivi. Utakuja kuona hapa moja kwa moja kwa maandishi mekundu nasema application for admission to degree program for 2025-2026 academic year are now open. Sasa wewe utakuja hapa kwenye tab ya undergraduate, alafu utakuja kwenye registration. Baada ya hapa utaweza kuona kuna sehemu ambazo unatakiwa kujaza ili uweze kuendelea na hatua nyingine ambazo unatakiwa kujaza kwa usahihi hizi taarifa, kwa sababu hizi taarifa unazozijaza zinatakiwa ziendane na zile ambazo zipo kwenye vyeti vyako vya kidato cha, nikimaanisha form 6 pamoja na form 4, ili uweze kuendelea mbele. Kwa hiyo baada ya kujaza taarifa zako kwa usahihi kama hivi inavyoonekana na sehemu yote kuonekana ya kijani, hakuna sehemu ambayo ina alama nyekundu, utabonyeza kwenye register as undergraduate kama ifuatavyo. Ukibonyeza italodi, utaambiwa success. An email has been sent to Sibita, he has been sent to hiyo email ambayo umeweka. Kwa hiyo utakiwa uingie kwenye hiyo email ukliki ili kuweza kuverify. Kama hauioni, unatakiwa ubonyeze kwenye sehemu ya spam email ili uweze kuiona au kwenye junk folder. Kwa hiyo utaenda kwenye email yako ili uweze kufungua. Baada ya ujumbe kuingia katika email yako ambayo ulitumia kujaza pale mwanzo unapoanza application, ukiingia na ukikliki ku activate, utakuwa umefanikiwa kutengeneza akaunti yako. Sasa utarudi tena kwenye home page. Utarudi tena kwenye home page hapa. Hapo upande wa home page utakuja hapa kwenye login, alafu utakuja kuweka details zako ambazo uliweka ambao ni email yako pamoja na password uliyoweka, uta login. Ukilog in utakutana na ujumbe kama huu kuonyesha kwamba tayari akaunti yako imeshakamilika, kwamba congratulations somebody, you are successful created and activated your account after you have login into. Kwa hiyo hapo tayari unakuwa umekamilisha. Sasa baada ya hapo unakuja kwenye hatua ya unakuja kwa hapa kwenye sehemu ya my application. Hapa kwenye my application sasa ndio unapotakiwa kujaza pointi zako au kujaza taarifa zako zingine. Cha kwanza kabisa hapo unatakiwa uselect category, kwamba unataka kuselect category kutoka kwenye au category gani. Kwa mfano hapa unakuja wewe kama ni kutoka form 6 unachagua bachelor, direct applicant form 6 with some or all certificate from foreign from NECTA. Direct applicant form 6 with both A level and O level certificate from NECTA, kwamba ni ule muombaji ambaye ana vyeti kutoka A level pamoja na O level kutoka NECTA. Kwa hiyo utaklik hapo, utachagua majina yatakuja moja kwa moja. Baada ya hapo utakuja jinsia, disability, una ulemavu wote, kama huna utaweka none, utaweka tarehe ya kuzaliwa. Utakuja kuweka hapa tarehe ya mwaka, tarehe na mwezi wa kuzaliwa. Utakuja kuweka na mailing address yako.
Utakuja kuweka tena namba ya simu. Baada ya hapo utakliki save to go step namba 2. Okay, be sure selected the correct categories to be able as you won't be able. Kama unatakiwa uchague category sahihi kwa sababu hautakuwa na uwezo wa kubadili category. Category ni hapa kwenye category kwamba wewe unataka kuwa admitted katika chuo kupitia njia ipi, ambaye hapa tumesema ni direct applicant mwenye cheti cha form 6, vyote form 6 na O level yote kutoka NECTA. Kwa hiyo utasave na kuendelea. Utakuja kwenye step namba 2. Hapa utasave. Please wait for a reference number. Hapa utakuja kwenye step namba 2 ambayo ni application fee. Hapa application fee ni ile ada ambayo unatakiwa kulipa kwa ajili ya application. Kwa ajili ya application ambayo kikawaida huwa ni shilingi 10,000. Kusubiri kwa masaa kadhaa au baada ya masaa 24 utaona control number inakuja ambayo itakuhitaji sasa uweze kulipia shilingi 10,000 kama inavyoonekana hapa. Unaweza ukalipia kupitia, kwa sababu haya ni malipo ya serikali, unaweza ukalipia kupitia M-Pesa, Tigo Pesa, NMB, CRDB au njia yoyote. Ukishalipa tu ukirefresh itakuja kwa muonekano kama huu hapa kwamba congratulations, your payment has been successfully received. Kila kitu inakuwa tayari. Kwa hiyo hatua nyingine sasa hii hapa ya step 3, academic qualification ndio inapofunguka sasa, kwa sababu kabla ya kulipia huku ina maana step 3 hii ilikuwa haifunguki. Kwa hiyo hapa sasa kwenye step 3 kwenye academic qualification ndio unakuwa unachagua, unaweka sasa hizo academic qualification zako. Kwa mfano hapa tulisema kwamba ni kutoka huyu mtahiniwa tunaye muombea ni kutoka kwenye amefanya mtihani wa form 4. Hapa unaweka registration number yake. Baada ya step 3, baada ya kujaza kila kitu, kujaza matokeo yako kuonekana hapo na kuhakiki kwamba ni yako wako, utaenda step 4 sasa, ambayo hii step namba 4 unachagua sasa kozi unazotaka kuomba. UDSM. Haya, hapa kuna kuseti program, unajaza hapo, una scroll hapa kuangalia kozi unayoitaka wewe kulingana na ulioshauriana, lakini tunaenda. Kwa hiyo hapa hivi ukishajiridhisha sasa, hizi ndo program au ndio kozi ambazo nimechagua. Unaweza ukachagua mpaka 5. Una confirm na una submit my application, lakini hakikisha umehakiki kozi zako zote ambazo umechagua ni sahihi. Baada ya hapo ndio una confirm na kusubmit application. Ukiishia hapa bila kuconfirm na kusubmit application hapa, yani unakuwa kama vile haujakamilisha application, na maana matokeo yakitoka ya selection wewe hautaweza kuchaguliwa. Kwa hiyo hakikisha una confirm au kusubmit application yako baada ya kukamilisha. Lakini uzuri wa UDSM au chuo cha UDSM, hata ukiconfirm au kusubmit application huwa kuna option ya kuedit, tofauti na vyuo vingine. Sio vyuo vyote ambavyo ukiconfirm na kusubmit application unaweza ukaedit tena, tofauti na hivyo. Labda huwa wamebadilisha utaratibu, lakini UDSM huwa ina kawaida ya kukupa wewe nafasi ya kuedit application. Unaweza ukawa ulichagua labda kozi hii unataka ubadilishe weke kozi nyingine, inawezekana, lakini sio taarifa zote unaweza ukaedit. Kwenye kozi tu ndio unaweza ukaedit taarifa au ukaweka taarifa ukabadili kozi ukaweka nyingine unayotaka kulingana na mawazo yako yanavyokuwa yanaenda. Kwa hiyo ni rahisi kama hivi. Kama una swali lolote unaweza ukauliza hapo ili tuweze kupa majibu au tuweze kutatua hiyo changamoto yako au hicho ambacho kinakupa shida wewe kuweza kukielewa kwa urahisi.